Uko live kabisa kupitia Good Morning ya Wasafi FM.
Okay.
Naam, kama ambavyo tulivyozungumza ni kwamba jana tulikuwa na ndugu yako hapa Warda.
Kwanza Warda anamjua.
Alifuatilia
Ndio.
Kama ulifuatilia kipindi ama ulifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, jana tulikuja kuzungumza na Warda hapa kuhusiana na sekeseke linaloendelea katika jengo lenu pale Kariakoo, jengo lenu pale Kariakoo pale.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa muonekano, lawama zote zinaelekezwa kwako wewe ambaye uliyekuwa msimamizi wa jengo.
muonekano wako, sio?
Lawama ya nini?
Huo muonekano wa Bwana Musa katika mazingira mazima ya namna ambavyo Warda ametuhadithia, kinachoonekana ni kwamba jengo limeshakaguliwa na wataalamu wa ukaguzi, na baada ya kulikagua wametoa cheti kinachothibitisha kwamba jengo hilo halina ubora tena wa kuishi watu wala kuendelea na shughuli zozote, linapaswa kubomolewa.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Kumekuwa na mvutano unaotajwa na Warda kwamba katika ninyi wamiliki wapo wanaogoma lisivunjwe na wapo waliokubali livunjwe.
Mhm.
Lakini kwa kuanza, Warda unamfahamu kama nani wako, alafu tuambie, je, kibali hiko cha uvunjwaji wa hilo jengo wapo wanaogoma lisivunjwe?
Mvutano nadhani uliokuwepo hapo kwamba hakuna uwazi, ndo hicho kitu ambacho kimetufanya sisi tusielewane. Wewe kama ni mmiliki, huwezi kwenda kufanya process ya kwenda kufanya assessment ya jengo peke yako. Hauwezi kwenda jiji peke yako kwenda kuomba kibali cha kubomoa bila kuwajulisha wamiliki wenzako, hata kama hautaki kuongea nao. Kwa mfano, kuna njia nyingi ya kuwatafuta wenzako. Kuna mama yetu mzazi yuko hai, wamekataa kwenda kuongea naye kwa sababu ana muda hawazungumzi naye, yeye na Arafat. Kuna sheria za kila aina zinatakiwa zifuatiliziwe. Hatuwezi kushtukiziwa sisi wamiliki jengo linaenda kubomolewa. Ndio mvutano ulioanzia hapa, na assessment waliokuwa nayo wanayo wao, sisi hatujakabidhiwa assessment yoyote ya jengo.
Okay.
Lakini Sabaha, wewe sasa kibinadamu, inawezekana kweli hamjapeana taarifa, pengine hilo ndo linapelekea baadhi yenu kuwa na doubt za kibinadamu tu.
Ndio,
Wewe ukilitazama lile jengo kwa namna lilivyo na ukitazama pia madhara ambayo yametokea hivi karibuni ya Kariakoo, na Kariakoo kumekuwa kuna majengo chakavu mengi tu, kibinadamu hauoni kwamba jengo linapaswa kushushwa ili lipandishwe lingine bora zaidi? Kwa tathmini yako tu ya kibinadamu.
hatujakataa. Unajua kitu kimoja, naombeni muelewe, hatujakataa sisi kuliboresha lile jengo. Haliwezi kuwa stated kwamba lile jengo liko hatarishi na linataka kuanguka. Hatujapokea sisi hizo taarifa mpaka sasa hivi, na wataalamu pia hawajatoa taarifa hiyo. Sasa Warda ana assessment yake yeye na Arafat, hatuwezi kuikubali hiyo assessment.
Wataalamu hawajatoa taarifa.
Kama nakuelewa ni kwamba kuna pande mbili hapa. Pande ya kwanza ninyi kama familia, kuna ya Warda na Arafat ambao kwa pamoja wao ndio wana kundi lao, wametafuta wataalamu wa kulikagua jengo wao bila kuwashirikisha.
Aha. Samahani, hamna kundi, ni Warda na Arafat, ni watu wawili. Warda ni mmiliki, Arafat sio mmiliki.
Aha.
Arafat msimamizi.
Wamiliki sisi tuko watano. Warda hana kundi lolote zaidi yake yeye na Arafat.
Aha. Kwa hiyo Warda na Arafat wao ndio.
Yes, hamna kundi, ni watu wawili wanajulikana. Mpaka juzi pia ilivyotokea hayo matatizo hapo Kariakoo, walisimama wao wawili, hamna watu wengine.
Kwa hiyo wao wawili ndio wametafuta.
Naongelea wanafamilia.
Wao wawili ndio wametafuta mtaalamu, wao wawili ndio wamelikagua jengo, wao wawili ndio wamekuja na hicho cheti kwamba jengo halina kiwango
Yes. Yes. Yes.
Analysis report.
bila kuwashirikisha nyinyi katika chochote.
Yes.
Ndio mashaka yenu yako hapo.
Hatujashirikishwa, na ndio maana kibali hicho alichoenda kuchukua manispaa kimya kimya bila kututaarifu sisi wamiliki. Tulivyopata taarifa tumeenda manispaa na manispaa imetoa barua na mhuri wao, ameitwa Arafat kusainishwa kibali kwamba kinasitishwa, na barua pia imetolewa manispaa, imepelekwa kituo cha polisi cha Msimbazi.
Kuwapa taarifa kwamba Arafat hana mamlaka yoyote ya kubomoa lile jengo, kwa sababu kibali kaenda kuomba kwa jina lake.
Sasa
Hivyo vitu vyote, je, Warda kaviwasilisha?
kwa nini Warda ameamua kufanya hivi bila kuwashirikisha nyinyi ndugu zake, hata kama kwenye grupu la familia ama kuwatumia tu hata message kwamba analifuatilia hili jengo na hivi na hivi na hivi? Kwa nini amefanya mwenyewe? Labda nini kinaendelea ndani yenu?
Hatujafahamu mpaka leo, na bado pia tumempa nafasi aje kuonana na sisi, amekataa. Dadangu mkubwa kwa jina la Faiza akamtafuta, ameenda mpaka Oman, kamkatalia kila kitu, amesema mimi nishafanya maamuzi na siwezi kurudi nyuma. Sasa mtu kama huyu ana dhamira gani? Hamna mtu aliokataa lile jengo lisiboreshwe, ila kuwekwa sekta ya kubomolewa kwa assessment waliokuwa nazo wao, sisi hatuwezi kuzitambua kwa sababu hawajazileta kwetu, na assessment hizo pia hazijatambuliwa na kamati iliyokuwa imeundwa na Mheshimiwa Mama Samia.
Sabaha.
Sasa hizo assessment tunazitaka kuziona, assessment gani ambazo zimekubaliwa popote walipopeleka.
Sabaha. Okay.
Mihuri ya serikali ndio inaofahamika, sio mihuri ya Warda na Arafat.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba pamoja na Warda kusema kwamba ana vibali vyote vya kiserikali vinavyomruhusu yeye kulivunja ile jengo, nyinyi hamjawahi kuviona hata siku moja, pamoja na kwamba ninyi ni wamiliki.
Kibali tumekuja kuoneshwa manispaa baada ya mimi binafsi kusikia kwamba Arafat kaenda kuomba kibali kwa niaba yetu, kaenda kupeleka documents manispaa bila sisi kufahamu. Nilivyopewa hiyo habari mimi haraka nimekimbia jiji, na wameniambia kweli ndio Arafat kawasilisha nyaraka hapa na kasema kwamba hilo jengo ni bovu na nyinyi pia mna taarifa. Kwa hiyo mimi nilivyojionesha na nimeonesha vithibitisho vyangu kama mmoja wa mmiliki na ndugu zangu, ndo hapo manispaa wameamka, wamelifuatilizia hili swala kwa haraka. Kamishna wa ardhi kaingilia hili swala, kaona kwamba kuna makosa yamefanyika, ndo hapo amri imetolewa na manispaa kwamba kibali alichopewa Arafat kisitishwe.
Arafat ameingiaje kwenye familia yenu?
Sasa wana vibali gani waliopewa sasa hivi hatuvifahamu sisi.
Arafat ameingiaje kwenye familia yenu mpaka anakuwa na mamlaka makubwa hivi?
Kaka yao.
Sorry,
Arafat ameingiaje kwenye familia yenu mpaka anakuwa na mamlaka makubwa hivi, na wakati yeye sio mmiliki katika hilo jengo?
ndio hilo swali sisi tunalo pia.
Lakini
Yeye kama nani ameingia kwenye nyumba wakati hana umiliki humo ndani, aoneshe nyaraka zake zilizomruhusu kuingia.
sawa, lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo aliitoa jana Warda, huyu Arafati yumo kwenye maandishi ya wosia wa marehemu mzee kwamba yeye ndio msimamizi wa mali zenu.
Ndio
Nyinyi ni wamiliki, lakini yeye atabaki kuwa kama msimamizi. Na ndio maana jana Warda akatuambia
naomba nikusawazishe hapo. Sisi ni wamiliki toka uhai wa mzee, ina maana tuna title deed zetu toka mwaka 1996. Mzee kafariki 2001.
okay.
Usia huo umeshafungwa zamani sana mahakamani. Marehemu mzee alimteua mama kama msimamizi wa mali yote. Ina maana mama kama mama ameenda mahakamani, mirathi imeshafungwa toka mwaka 2006. Sasa Arafat anaibuka anamsimamia nani? Nataka nijue, wakati sisi tuna hati zetu na sisi wote ni wakubwa kwake, tunasimamiwa hapa. Kuna nani aliokuwa anahitajia kusimamiwa?
Sikia, Sabaha, wewe ni mkubwa kwa Arafat eh?
Of course mimi ni mkubwa kwake.
Okay, lakini ni ndugu yenu, si ndio? Ni kaka yenu.
Nini?
Nasema hivi, Arafat ni nani yenu? Ni kaka yenu?
Ni mdogo wetu, ndio, tumbo moja, japokuwa yeye anakana, anasema kwamba mama sio mamake.
Baba mmoja mama mmoja. Ndio.
Sasa huko kwingine.
Zembwela, rudi, rudi.
Lazima hilo pia lifahamike.
Zembwela, sikiza. Mji bila wazee, mji bila wazee.
Sabaha,
Ndio
so far sasa nyinyi mmefikia wapi na mmeamuaje sasa so far?
Hawa wana shida.
sisi bado tunataka amani, sisi bado tunataka uwazi wa haya mambo. Warda atuambie kama hataki kuongea na sisi wanne. Kuna kamati ambazo zipo, kuna maofisi ya serikali ambao kama anaweza kwenda kwa DC au kwa RC atuambie dhamira yake ni nini. Hatujakataa sisi lile jengo liko kwenye hali ile, lakini mkumbuke lile jengo lilikuwa kwenye mikono ya nani? Arafat alikuwa anatumia nguvu zake kutuzuia sisi kuingia mule ndani kuliboresha lile jengo toka mwaka 2013. Sasa sisi tuna makosa gani lile jengo kufikia hali ile?
Lakini Sabaha, Warda jana alichokisema kwamba yeye dhamira yake ni kuona lile jengo linabomolewa, linajengwa upya, pengine mnakaa mnakubaliana, investment inafanyika upya na vitu kama hivyo. Ndio dhamira yake. Sijui labda kama ana dhamira nyingine. Nyie ni ndugu, mnajuana zaidi.
Dhamira hiyo anaongea na nani? Kwa sababu sisi tumeshamtafuta, tumemwakilisha dada yetu mkubwa amtafute, mzaliwa wa kwanza katika
Yes, anaishi Omani.
Dhamira yake na nani?
familia.
Dhamira yake na nani? Jengo la watu wengi.
Kama kakataa kuongea naye na kusema ukweli, kutafuta hao ma investors anaowajua yeye, hataki kutaja majina, hataki kutupa plani yoyote. Huyu mtu ana dhamira gani?
Ngoja.
Sabaha, kuna investor.
Sisi tunataka kufahamu.
Ngoja. Kwa hiyo kumbe Warda ana investors wake ambao wanataka waje kujenga hilo jengo, na nyinyi ambao wamiliki wenzia hamwajui,
Hatuwajui.
ila anao.
Lakini alisema hata wao wana
Ngoja kwanza, ngoja ngoja ngoja
Anao
fursa.
Salma, ngoja kwanza.
kwa mujibu wa maneno yake anavyosema, ili jengo lazima libomolewe ili lijengwe upya. Sasa sisi wamiliki tumewekwa wapi? Hatuna fahamu ya kitu chochote. Wewe utakubali binafsi jengo lako una umiliki humo ndani, mwenzako mmoja anakuja kulibomoa kwa amri yake yeye, anaenda kuiomba huko manispaa peke yake, alafu anakuja kukushtukizia, anakuja kubomoa kwa njia ile.
Kwa hiyo
Wewe kama uko straight na una vibali vinakuruhusu kwenda kubomoa, kwa nini ukamatwe uende ukatiwe ndani?
Kwa hiyo unataka
Hamujauliza hilo swali kwa sababu kuna karatasi ishatolewa, Arafat kasainishwa, alisisogelee hilo jengo na wala asiende kuligusa.
samani kidogo, kwa maana moja ama nyingine, kama nakuelewa vizuri, ninyi mna mashaka na utaratibu anaotumia ndugu yenu, ndio mna mashaka nao kwamba hamna tabu kama jengo litabomolewa ama litakarabatiwa.
Ndio.
Tabu yenu ni kwamba yeye ana wawekezaji, kaja anao yeye huyo huyo ndio katafuta kibali cha kubomoa, yeye peke yake ndio anataka kubomoa, na hapa kote hajawashirikisheni hata nukta moja. Shida ndio iko hapo.
Yes. Shida ndio hiyo, namna mtu yoyote atakubali, sio mimi tu, mtu yoyote hatokubali.
Kwani Warda,
Lile jengo likiangushwa, sisi pale tuna nini tena baada ya hapo?
kwani ngoja niwaambie, nikuulize Sabaha, wewe na wamiliki wengine, kwa maana kwamba ndugu zako na Warda, mna shida nyingine yani pengine ya kifamilia huko watu hawaijui?
Ndio.
Kwa sababu kama mnashindwa kukaa kuongea kukubaliana jambo rahisi namna hii mpaka mnafikishana kwenye mavyombo ya habari, mapolisi huko.
Jambo samani, jambo haliwezi kuwa rahisi kama hakuna uwazi.
We Salma, jambo sio rahisi. Ngoja.
Haliwezi kuwa rahisi.
Umenielewa?
Ndio maana nikauliza kuna shida.
Mimi kama sitaki kusema ukweli uko wapi, litakuwa urahisi kweli?
Shida ni kukosekana uwazi.
Hiyo shida ya kifamilia Salma ni ya kwao.
Ndio maana nikasema hivi. Kwa hiyo kama wana shida kifamilia huko, ndio maana hata kukaa pamoja na kuzungumza inakuwa tabu.
Yaani kwenye hili sana. Samani usiondoke hewani kwenye hili kama umemuelewa. Lile hati wanazozimiliki hawa wamiliki wengine wote ni kwa lile jengo unaloliona pale.
Kila mmoja sahihi kabisa.
Likivunjwa lile, hizi karatasi za hati walizokuwa nao hawa zinamiliki nini sasa na jengo alipo?
Yaani picha limeisha.
Sijui umenifahamu. Kwa hiyo wao wanachokitaka ni kwamba anaitwa nani dada?
Yaani mimi nawaelewa. Warda.
Warda.
Warda, sawa. Haya anayoyasema yote ni sahihi, hawana shida nayo.
Sawa sawa.
Shida ni kwa nini kuna usiri? Yaani kwa nini jengo letu sisi wote, wewe huyo huyo ndo mtafute mtu wa kutathmini, wewe huyo huyo Warda ndo upate hati ya kuvunja, Warda wewe huyo huyo ndo uje mezani na mwekezaji.
Sawa kabisa. Ndio. Lakini Zembwela jana Warda alisema kwamba yeye kwa sababu haishi hapa nchini, anaishi Omani, hapa anakuja kwa kipindi kifupi anaondoka, kwa kipindi kifupi anaondoka. Kwa hiyo anasema kwa muda ambao alikuwa anakuja pia alikuwa anajaribu kutaka kukaa na ndugu zake wafanye tathmini, wazungumze kwa pamoja, inashindikana.
Ni kweli alikuwa anajaribu mkawa mnamkataa. Sio
Dada yangu mkubwa Faiza alienda Oman, alikaa pale miezi 6. Mwezi wa Ramadhani kamtafuta Warda, kamtafuta mtu amwite Warda, sio kama kamtafuta direct, katubloki sisi wote.
picha linaanza.
Kamtafuta, kaonana naye, alivyoonana naye, alivyomgusia jambo la Kariakoo, kapamba moto, hataki aulizwe. Anasema anachotaka kufanya yeye na Arafat ndio hicho hicho, hataki kuulizwa. Sasa wewe niambie hapo, kuna usuluhisho? Hakuna usiri.
Kasema na nyinyi mkija na wawekezaji sio vibaya, hana shida.
Hana shida.
Vipi hapo?
Sisi tukija na wawekezaji, sisi wawekezaji tumeshamtafuta mmoja, tumempeleka. Dada zangu wawili Fatma na Faiza wamemwambia huyu hapa investor, kama una interest Ya kutaka ili jengo liboreshwe, kuwe kuna investor. Je, huyu hapa unamwonaje? Na huyo investor by the way na yeye pia anamtambua. Akakataa akasema mimi simtaki huyu investor. Fine, tuletee investor wako. Hataki kumleta. Mimi nimeshikilia jengo nataka libomolewe. Sasa niambie hapo huo mkutano, kwa nini investor asitafutwe ambao wote sisi tumekubaliana naye?
Mimi naomba
Alafu sasa Sabaha, vipi kuhusiana na Jamila?
jamani, samani. Ngoja Salma, subiri. Samani, Salma.
Maana
Mimi tumekuwa tunashuhudia mahakamani mahakimu wanajitoa kwenye kesi. Naomba mimi nijitoe kwenye hili swala.
Hebu subiri kidogo mzee.
Endeleeni. Asante dada kwa mimi, endelea na wenzangu hawa.
Kuna jambo linakuhusu Zembwela la mwisho mwisho, kwa usiondoke. Nani Sabaha?
Ndio.
Maana unawataja dada zako hapo Faiza na nani sijui wewe na Fatma, nyinyi mko watano.
Na Fatma.
Ukimtoa Warda mnabaki wanne.
Kuna Faidha, Fatma, Warda, Sabaha
Huyu Jamila pia mnamshirikisha haya maswala kwa namna gani? Maana jana alitajwa kwamba huyu ana changamoto, kwa hiyo vitu vingi sana
ambaye mwenye changamoto huyo.
Jamila anaishi na mamangu, ni mlemavu.
mnafanya nyie watatu.
Jamila alisainishwa madokumenti mengi sana na Arafat bila hata yeye kuyatambua madokumenti.
Sio wewe?
Anasainishwa tu, kwa hiyo yuko na mama na yuko pamoja na sisi, anaishi na mamangu. Na haya mambo yote yanasikitishwa kutokana amekuja kuamka sasa hivi kuona kwamba alikuwa anapelekeshwa, hajui hata nini kinachoendelea. Kwa hiyo Jamila sasa hivi ana mkalimani wake wa serikalini, kila kitu kaelezwa na kila kitu anafahamu.
Ambapo alitafutwa na Warda.
Sorry?
Ambapo huyo mkalimani alitafutwa na Warda, kwa sababu Warda anatuambia pia mmeshindwa kumshirikisha moja kwa moja Jamila na hajui kinachoendelea.
Hajatafutwa na Warda, samahani, mimi ndo nilokuwa nimemtafuta kwa sababu Jamila anaambiwa tu sign document na kina Warda, haelewi anasainishwa nini.
Du.
Mimi nimemtafuta mkalimani kutoka kwenye ofisi za serikali anayetambulika. Yeye hapo ndo alikuwa yuko Bennett na Jamila. Haya mambo yote nilivyokuwa najaribu kuyazuia jengo lisibomolewe, Jamila alikuwa kwenye vikao vyote, kwa sababu Jamila sio tahira, ni mlemavu tu wa masikio na mdomo. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea sasa hivi Jamila anakifahamu kwa njia ya mkalimani. Kwa hiyo simweke Jamila kwamba yeye afahamu kitu.
Lakini Jamila anapata haki zake za kimsingi kwa maana ya fedha zake zote katika mgawanyiko.
Mwanzo alikuwa hapati. Mwanzo alikuwa hapati.
Wewe umejuaje?
Msikie Sabaha, msikie Sabaha.
Si ametuambia Warda jana?
Tumsikie Sabaha sasa.
Sasa tunamsikia Sabaha leo, tuko na Sabaha.
Eti Sabaha.
Kwani Warda kile anachokwambia ni sahihi?
Naam,
Ndio tulinganishe.
Tusikilizane kidogo basi. Ni kweli kwamba Jamila haki zake zote za msingi alikuwa akizipata tangu awali?
Au mlikuwa mnamdhulumu?
Jamila alikuwa anapokea hela zake mpaka huyu Arafat alivyoingia kwenye jengo ndo akaanza kujipa mamlaka kuchukua kodi zake. Na Jamila yuko hai na ana mkalimani, anaweza kuulizwa. Narudia, sio tahira, ana akili zake.
Kwa hiyo
Sema alikuwa anafosiwa vitu tu.
Jamila ana muda gani amedhulumiwa na huyo unayemtaja? Kipindi gani? Na wewe kwa nini hukumsaidia katika kipindi chote ambacho anadhulumiwa? Au wote wewe na yeye mlikuwa mnadhulumiwa na huyo Arafat?
Alikuwa anadhulumiwa yeye Jamila.
Ila wewe ulikuwa unapata.
Jamani, jamani.
Sisi wote tulikuwa tunapata kodi zetu pale. Alikuwa anachukuliwa kodi yake ni Jamila.
Sasa kwa nini mlikuwa mumsaidii ndugu yenu na mnajua ana tatizo la ulemavu na anadhulumiwa na Arafat?
Sasa si ndio yeye alomsainisha madokumenti Jamila kumpa pawe fetoni. Kasainishwa document ambayo Jamila hata haelewi imeandikwa nini.
Sabaha.
Yaani hapa kuna shida. Bwana Warda anasema mengine, Sabaha anasema
Sabaha,
Naam.
mengine.
kitu cha mwisho sasa. Wewe na wenzako mnahitaji nini sasa katika hili sekeseke?
Narudia tena, tunahitaji amani, tunahitaji ukweli. Tunamwambia Warda aje kukaa chini na sisi aseme dhamira yake ni nini. Hatujakataa nyumba chakavu, hatujakataa nyumba inataka kuboreshwa, hatujakataa kitu chochote. Tunachotaka sisi ni uwazi, awe muwazi, atuambie plan zake.
Good morning. Habari za asubuhi.